Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyosema katibu mwenezi, mbele yako ni wajumbe wa taifa ambao wako kwenye wilaya zote za Tanzania na wajumbe wa kumi na mbili mkoa wa Kwa mujibu wa mahudhurio waliosaini mahudhurio leo katika wilaya zote pamoja na walioandika hapa 1915. Idadi ya wajumbe wote kwa ujumla wao ni 1900. Matokeo ni asilimia 99.2. Walioomba udhuru siku nzima ni 16, ambapo mkoa wa Mwanza ameomba udhuru mtu mmoja, mkoa watu wawili, Shinyanga watu watano, mkoa wa Tabora watu wawili, mkoa wa Tanga mmoja, wilaya mkoa Unguja mmoja, Kaskazini Pemba wawili na mkoa wa Magharibi mmoja. Kwa kuzingatia ibara ya 127 ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la Mei 2025, akidi ya kikao imetimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia matakwa yote ya katiba yetu na matakwa ya sheria ya vyama vya siasa ambayo yamefuatwa kikamilifu katika kuitisha kikao hiki, naibu msajili wa vyama vya siasa yupo ndani ya ukumbi huu kuhakikisha sheria zinafuatwa. Ndugu Nyahoza Sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa sasa nakukaribisha kufungua kikao chako na kuelekeza ipasavyo.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu. CCM oye! Watu wa teknolojia naomba muwe makini. Kuna baadhi ya maeneo naona wanasema hawasikii, lakini wengine hawatuoni, kwa hiyo tunaomba muwe makini. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Makamu Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Ndugu Stephen Wasira, Makamu Mwenyekiti wa CCM Bara, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Ndugu Katibu Mkuu wa CCM Taifa, wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, wajumbe sana wa Mkutano Mkuu wa CCM Taifa nchi nzima, kwa wilaya na mikoa yote. CCM oye! Karibuni kwenye kikao cha mkutano mkuu maalumu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Karibuni pia kwenye kikao hiki cha kwanza kwa njia ya mtandao, na niseme hongereni sana kwa maendeleo. Nawashukuru kwa kuitikia wito wa kushiriki kikao hiki ndani ya muda mfupi, na ninawapongeza pia kwa kazi mnayoendelea kuifanya katika ujenzi wa chama chetu. Ninawashukuru pia Secretariat kwa kuandaa kikao hiki na pia kuratibu maandalizi ya kikao au vikao vilivyojitangulia kikao hiki, yaani Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa na Halmashauri Kuu ya Taifa. Ndugu wajumbe, leo tunakutana hapa kwa ajili ya jambo muhimu sana kwa mustakabali wa ustawi wa chama chetu. Chama cha Mapinduzi ni taasisi yenye historia kubwa inayobeba matumaini, matarajio na maono ya wananchi. Kama mnavyokumbuka, mwezi Januari mwaka huu tulifanya mabadiliko muhimu sana ya katiba ya chama chetu. Moja ya maeneo ya msingi tuliyoyafanyia marekebisho au mabadiliko ni kuruhusu vikao vyetu kufanyika kwa njia ya mtandao pale itakapolazimu. Leo hii imetulazimu, tumeitisha kikao hiki kuendana na ibara ya 99 kifungu kidogo cha kwanza ya katiba ya CCM ya mwaka 1977. Toleo la karibuni limeeleza wazi Aina ya vikao vya kitaifa na ibara ndogo ya 99 kifungu kidogo cha pili imeweka msingi wa kisheria wa kuendesha vikao hivyo kwa njia ya mtandao. Naomba nitumie nafasi hii katika mkutano huu kuwapongeza wajumbe wote wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kufanikisha mabadiliko haya yanayothibitisha kuwa CCM ni chama kikubwa na chenye kubadilika kuendana na mazingira ya sasa, dunia ya tehama na utandawazi. Lengo kubwa la mabadiliko haya ni kuhakikisha kuwa kazi za chama zinaendelea kwa ufanisi hata katika mazingira ya dharura bila kuvunja misingi ya utawala bora, mawasiliano na ushirikishwaji wa wanachama. Leo hii kwa mara nyingine tena tunadhihirisha ukubwa na uwezo wa chama chetu kwa kutumia au kwa kuendesha mkutano huu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa njia ya mtandao, huku wajumbe wote wakiwa na fursa ya kushiriki kamilifu na kutoa maoni yao. Ndugu wajumbe, tupo kwenye kipindi muhimu sana kwa nchi yetu na kwa chama chetu. Hivyo niendelee kuwasihi tuendelee kudumisha mshikamano, amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Vile vile tuendelee kudumisha umoja ndani ya chama na kujipanga na kujiimarisha kitaasisi kuelekea kwenye zoezi la kampeni na uchaguzi mkuu. Aidha, wakati tunajiandaa na hilo, kwa sasa tuendelee kufanya kazi iliyopo mbele yetu kwa bidii na weledi, na tuhakikishe zoezi la kura za maoni linafanyika kwa haki, kwa amani na kwa kufuata taratibu na kanuni za chama chetu. Ndugu wajumbe, katika hili niwaombe sana msimame imara kusimamia maslahi ya chama na kuhakikisha kuwa maamuzi yanayofanyika yanazingatia matakwa ya wananchi wetu na maslahi mapana ya taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana kwenye kikao hiki na nitamke kuwa kikao sasa kimefunguliwa rasmi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ridhaa yako sasa katibu wa organization awasilishe mapendekezo ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa mkutano mkuu wa CCM wa Taifa.
Baada ya hilo, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, mkutano wetu leo utakuwa na ajenda moja tu, ajenda moja ya kufanya marekebisho madogo sana kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hatukuweza kamati kuu kujipa mamlaka ya kufanya kazi ambayo tunaomba mturuhusu bila ya kurudi kwenu, kwa sababu hiki chama ni chama cha wana CCM na si chama cha kamati kuu peke yake. Kwa hiyo tumeamua kurudi kwenu kwenye mkutano huo wa dharura ili kupata ruhusa yenu ya jinsi sasa ya kufanya marekebisho madogo sana katika katiba yetu. Aliyepangwa katibu organization, karibu ufanye wasilisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, napenda kuwasilisha mbele ya mkutano mkuu wa CCM Taifa mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya CCM ya mwaka 77 toleo la Mei mwaka 25. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya marekebisho haya ya katiba ya CCM yanafanywa kwa mujibu wa ibara ya katiba ya CCM ibara 101 inayozungumzia kazi za mkutano mkuu wa CCM Taifa. Katika majukumu yake chini ya ibara 101 ibara ndogo ya 4, mkutano mkuu wa CCM Taifa unayo mamlaka ya kubadili sehemu yoyote ya katiba kwa uamuzi wa theluthi mbili ya wajumbe walio na haki ya kupiga kura kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya kutoka Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo kwa mujibu wa ibara 105 ibara ndogo ya 7 ibara ndogo ya F ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei mwaka 25, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepewa mamlaka kufanya uteuzi wa awali wa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaogombea nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi ili waende wakapigwe kura za maoni. Kwa upande wa madiwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa ibara ya 91 ibara ndogo ya 6 C ya Katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei, kamati ya siasa halmashauri kuu ya CCM Taifa ya mkoa imepewa mamlaka kufanya uteuzi wa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaogombea nafasi ya udiwani kwa ajili ya kupigwa kura za maoni kwenye kata. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa mazingira maalum yanayopelekea kusudio la kuleta majina zaidi ya matatu kwa wagombea ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi, chama kinalazimika kufanya mabadiliko madogo ya katiba kwenye ibara zinazohusika. Mkutano mkuu ndio utakuwa mahususi kwa ajili ya kufanya marekebisho ya katiba kwenye ibara 105 ibara ndogo ya 7F na ibara ya 91 6 C ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Mei. Kwa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hizo zinasomeka kama ifuatavyo. Ibara ya 105 ibara ndogo ya 7 kifungu F inasema kufikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi waliomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi ili wakapigwe kura za maoni. Kwa ibara ya 1 6 C kwa upande wa madiwani itafikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila kata stroke wadi waliomba kugombea udiwani ili wakapigwe kura za maoni. Baada ya kura za maoni itafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM mkoa juu ya wanachama wanaopendekezwa kuteuliwa kugombea udiwani kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, inapendekezwa kufanya marekebisho ya ibara ya 105 7F kwa kuongeza maneno isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Hivyo ibara ya 105 ibara ya 7F ya katiba ya Chama cha Mapinduzi inapendekezwa isomeke kama ifuatavyo: kufikiria na kuteua majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila jimbo la uchaguzi waliomba nafasi ya ubunge na ujumbe wa baraza la wawakilishi ili wakapigwe kura za maoni, isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Kwa upande wa udiwani inapendekezwa kufanya marekebisho kwenye ibara ya 91 C 91 6 C kwa kuongeza maneno isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo yatakavyosomeka ni kwamba kwa upande wa diwani itafikiria na kutoa majina ya wana CCM wasiozidi watatu kwa kila kata wadi waliomba kugombea udiwani ili wakapigwe kura za maoni, isipokuwa kama kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa itaamua vinginevyo. Baada ya kura maoni itaendelea kama itafikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya CCM mkoa juu ya wanachama wanaopendekezwa kuteuliwa kugombea udiwani kwa mujibu wa sheria za uchaguzi iliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya halmashauri kuu ya CCM Taifa naomba kuwasilisha.
Asante sana katibu wa organization. Waheshimiwa wajumbe, mtakumbuka kwamba tulifanya maamuzi ya kutanua demokrasia katika kuchagua viongozi ngazi ya taifa, lakini pia ngazi ya jimbo na ngazi ya kata na ngazi hizo za madiwani. Tulitanua demokrasia, wajumbe wa kuchagua wao wengi zaidi. Jambo lile limevutia wana CCM wengi sana kuomba kugombea, na kwa maana hiyo kuna maeneo yana wagombea wengi hadi 39, 40. Kwa hiyo tumeona kwenda na watatu kati ya watu wengi hao si jambo la busara. Lakini papo hapo kamati kuu imebanwa na katiba, hatuwezi kuongeza majina. Kwa hiyo tumeamua kurudi kwenu kuja kuomba ridhaa ya kubadilisha katiba, kuongeza maneno kama kamati kuu itakavyoona inafaa. Kwa hiyo tumerudi kwenu kuomba ridhaa ya hilo, na sasa tunataka jambo lijadiliwe. Mjadala uko wazi. Waheshimiwa wajumbe, Jambo letu ni kuongeza idadi ya wajumbe wagombea, idadi ya wagombea badili ya watatu tulete mpaka wanne, watano, je, tutakavyoona inafaa kutokana na wingi wa idadi ya watu walioomba kwenye jimbo husika. Waheshimiwa wajumbe, kwa sababu ni shida kufanya mjadala hapa wote tukiwa tunaonana, na kwa sababu katiba inataka tupate theluthi mbili ya wajumbe wa mkutano mkuu, tukubaliane kwenye hilo. Nadhani tungepiga kura katika maeneo yetu huko tuliko, tungepiga kura ili tujue wepi wamesema sawa na wapi wamesema si sawa. Hili jambo lazima lipate theluthi mbili ya wajumbe wa mkutano wote mkuu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Katibu Mkuu, endelea na mchakato wa kupiga kura.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa maelekezo yako. Wilaya zote zimekwisha pelekewa utaratibu wa kupiga kura na hapa pia tutapiga kura. Kwa hiyo katibu wa organization, simamia kura zigawanywe hapa na kule mikoani kote wapige kura na kutuma majibu sasa hivi. Fomu za kujazia matokeo ziko tayari kwenye wilaya zenu. Wote pigeni kura na mtume kwa utaratibu ulioelekezwa.
Samia mitano tena. Dkt. Mwinyi mitano tena. Dkt. Mwinyi mitano tena.
Oh, Samia kasema tuimarishe chama, tuimarishe chama.
CCM oye! Natumai tumemaliza ukusanyaji wa kura. Hasa wakati zinakwenda kuhesabiwa, ngoja tucheki na wenzetu mawilayani kama na wenyewe wamemaliza upigaji wa kura na zinahesabiwa. Sasa labda tuunganishe na Arumeru, tucheki nao Arumeru. Geita. Mtakaowapata mkiwa tayari, mtakayempata ndio huyo tutacheki naye.
Labda tuanze kule ambako mitandao haina shida kwenye majiji kama Dar es Salaam, alafu wengine tutakwenda nao. Hao ni nani? Ah, okay. Wanaonesha pale wameshatuma matokeo. Ndugu wajumbe, nadhani mawilaya yameturahisishia. Ukiangalia message za kwenye bodi wa wilaya wanasema tumeshatuma, tumeshatuma, wameshatuma matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wilaya ambazo zimeshatuma matokeo hatuna haja kuziuliza. Kwa mfano Moshi mjini tumeshatuma tayari matokeo. Hai wameshatuma matokeo tayari, tumetuma. Iringa vijijini tumeshatuma matokeo. Ulanga wote. Njombe, mkoa wa Njombe kura 39. Kwa hiyo kwa mtandao ulivyo, wilaya nyingi zimeshatuma matokeo, nyingi zimeshatuma matokeo. Nadhani tusubiri matokeo yakusanywe, alafu tuambiwe matokeo yaliyotumwa yanasemaje.
Matokeo ya kura zilizopigwa kwa mabadiliko ya katiba kwa mkoa wa Geita. Idadi ya wajumbe wote ni 16, idadi ya wajumbe waliohudhuria 8, idadi ya kura zilizopigwa ni 8, idadi ya kura zilizoharibika ni 0, idadi ya kura halali 8. Matokeo: idadi ya kura za ndio 8, idadi ya kura za hapana 0. Wilaya ya Geita. Idadi
Sera Wengine wanashangilia. Tufanye hivi baada ya.
Wilaya ya Morogoro mjini, idadi ya wajumbe wote ni 9, idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 7, idadi ya kura zilizopigwa ni 7, idadi ya kura zilizoharibika hakuna, idadi ya kura halali ni 7. Matokeo: idadi ya kura za ndio ni 7, idadi ya kura za hapana hakuna.
CCM oye!
Oye!
Wilaya ya Bukoba mjini wajumbe waliohudhuria ni 15, kura zilizopigwa ni 15, kura za hapana hakuna, na kura zote za ndio ni 15. Naunga mkono hoja. CCM oye!
Asante sana Waheshimiwa wajumbe, kwa sababu kura zinaendelea kuingia, pamoja na kwamba tutaendelea kuwasikiliza wilaya zilizokuwa tayari, lakini tumeona kura hizi zinatakiwa kuratibiwa, zikusanywe, zihesabiwe, ziwekwe vizuri. Kwa kama kawaida yetu tutafanya kamati ndogo ya kwenda kuratibu kura, na kawaida yetu ni kwamba maspika huwa ndio wanaongoza. Sasa spika wajumbe wa bunge hayupo, lakini tuna spika wa baraza la wawakilishi ataongoza hiyo timu akisaidiana na katibu wa organization ndugu Gavo, lakini pia ndugu Ali Hapi, katibu mkuu wazazi na ndugu Msome watakwenda wazikusanye na watufanyie majumuisho, lakini watasaidiwa na secretariat ambayo ni katibu msaidizi mkuu wa organization na mtu wa maadili ndugu Alex. Naomba mwende mkasaidiane, mzikusanye, pamoja na kwamba si tunapata raha ya kuwasikiliza moja moja, nyinyi mkazikusanye na mtuletee majumuisho. Tunaendelea, waunganisheni walio tayari.
Oye!
Samia
Mitano tena.
Dr. Mwinyi,
Mitano tena.
wilaya ya Mbeya mjini, idadi ya kura zilizopigwa ni 15, kura halali 15 hizo, hakuna kura imeharibika, kura ndio ni
Ndio.
Idadi ya kura za hapana 0. Naomba kuwasilisha. CCM oye!
Wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Idadi ya wajumbe wote ni 8. Idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 8. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura halali ni 8. Mbarali oye! Na kura za hapana hakuna Mbarali. Mbarali oye! Naomba kuwasilisha.
Hakuna. Idadi ya kura halali 14. Matokeo: idadi ya kura za ndio 14, idadi ya kura za hapana 0. CCM oye! Mama Samia, Dr. Mwinyi, CCM oye!
Oye, ambaye ilijumuisha wajumbe watoka mikoa mbalimbali wajumbe ambao ni wa mkoa. Idadi ya wajumbe hapa ilikuwa ni wajumbe 52. Idadi ya waliohudhuria ni 52 hao. Idadi ya kura zilizopigwa ni 52. Idadi ya kura halali ni 52. Idadi ya kura za ndio ni 52 na idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Haya ni matokeo ya hapa Kigoma.
Haya, mwenyekiti, simama. Bosi tayari wameshaingia.
CCM oye! Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dkt. Samia Suluhu Hassan oye! Kigoma mjini, idadi ya wajumbe waliohudhuria mkutano ni 11. Idadi ya kura zilizopigwa ni 11. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna. Idadi ya kura halali ni 11. CCM oye!
CCM oye! Arusha oye! Samia! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi Arusha tunaunga mkono hoja na tunakupongeza sana kwa kuendelea kuwa kielelezo kizuri cha demokrasia katika nchi yetu. Wajumbe walio hapa wajumbe 18, waliopiga kura ndio ni 18, kura za hapana hakuna, 0. Kwa jumla idadi yetu ya kura ni 18. Arusha tunakupenda na tunakuunga mkono.
CCM oye! Mama Samia oye! Wilaya ya Uvinza, idadi ya wajumbe ni 6, waliopiga kura ni 5, kura zilizoharibika hakuna, kura halali 5. Mjumbe mmoja ameshiriki Kigamboni. Mama Samia oye! Asante.
CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Daktari Mwinyi oye! Mkoa wa Geita, wilaya ya Bukombe, idadi ya wajumbe wote ni 7, idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 6, idadi ya kura zilizopigwa ni 6, idadi ya kura zilizoharibika ni hamna, idadi ya kura halali ni 6, na matokeo idadi ya kura za ndio ni 6, na kazi na utu.
Nasonga mbele.
Mama Samia,
Tena.
kidumu Chama cha Mapinduzi. Mjumbe mmoja ameshiriki zoezi hili akiwa Dodoma. Asanteni sana.
CCM oye! Wilaya ya Arumeru idadi ya wajumbe wote ni 7, idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 5, idadi ya kura zilizopigwa ni 5, idadi ya kura zilizoharibika ni 0, kura za halali ni 5. CCM oye! Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mkoa wa Morogoro, kura zilizopigwa 75, wapiga kura wote wamepiga kura za ndio 75, na hizo ndio kura halali na tulizokusanya katika wilaya zote. CCM oye! Mama Samia oye! Mama Samia! Asante sana mama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana.
Mafia oye! Dumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
Mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia, idadi ya wajumbe ni 7, waliopiga kura hapa Mafia ni 6, lakini tuna na kura moja ya kutoka kwa mwenyekiti wa vijana mkoa, lakini wajumbe wawili wamepiga kura katika maeneo tofauti kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge amepiga Dodoma, ndugu Omar Sharifu amepiga wilaya ya Temeke. Matokeo kama ifuatavyo: idadi ya kura zilizopigwa ni 6, kura za ndio ni 6, kura ya hapana 0. Oye! Mafia oye! Mkoa wa Pwani safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Haya ni matokeo ya wilaya ya Dodoma mjini, lakini yanayojumuisha Dodoma mjini na wajumbe wengine ambao wametoka mikoa mbalimbali pamoja na wajumbe wa ngazi ya mkoa. Kwanza, wajumbe wote 52 wameunga mkono hoja na idadi ya wajumbe ni hao 52. Idadi ya kura zilizopigwa ni 52. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura halali ni 52. Idadi ya kura za ndio ni 52. Kwa hiyo wajumbe wote 52 wameunga mkono hoja ya mabadiliko haya.
CCM wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam. CCM oye! Mkoa wa Dar es Salaam una wajumbe 9, wageni wamefika Ilala 9 na wenyeji kwa maana wajumbe kutoka Ilala wako 9. Matokeo, kura za ndio ni kura 26, hakuna kura hapana. Lakini pamoja na hayo, wajumbe wilaya Ilala na wageni wetu waliotoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania wanapongeza sana marekebisho haya madogo ya katiba na wako tayari kutekeleza mabadiliko haya madogo. Twende kazi, tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi kuhakikisha Mama Samia anapata tena mitano tena, wabunge na madiwani. Asanteni sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dar es Salaam safi! Ilala oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Taifa, tuko hapa wilaya ya Ilala, lakini pia na wajumbe wa mkoa wa Dar es Salaam katika zoezi la kupiga kura na matokeo katibu wetu wa wilaya ameyatangaza rasmi. Kwa ujumla wajumbe wote tumeunga mkono mabadiliko ya katiba, lakini pia tunakupa kila la heri na tunakwambia ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi ujao. CCM oye!
CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa majina naitwa Masika, mwenyekiti wa wilaya ya Kisarawe. Kisarawe tumepiga kura 7, kura moja ya mama yetu Mheshimiwa Zainab Mapinduzi, mwenyekiti wa WMC mkoa wetu wa Pwani, tumezungumza naye hapa Kisarawe. Lakini kura ya Mheshimiwa mbunge Daktari Samia Jafo yenyewe imepigwa kule Dodoma. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Oktoba
Tunatiki!
Oktoba
Tunatiki Kisarawe!
tumekubaliana na marekebisho ya katiba 100% kwa kiwango cha CCM oye!
CCM oye! Halo. CCM oye! Chama cha Mapinduzi. Na mimi natoka mkoa wa Manyara.
Muondoe Uvinza.
CCM oye! Chama cha Mapinduzi. Sisi mkoa wa Manyara tunayo matokeo ya mkoa wetu mzima ambao unajumuisha wilaya ya Kiteto, Simanjiro, Hanang', Mbulu, Babati mjini na Babati vijijini. Wajumbe wote idadi yao ni 59, lakini wajumbe waliohudhuria ni 46. Kura zilizopigwa ni 46, kura zilizoharibika ni 0, na kura za ndio zilizokubaliana na maamuzi ya Chama cha Mapinduzi ni kura 46. Mkoa wa Manyara tunaunga mkono hoja kwa 100%. CCM CCM oye! Manyara safi! Ngome ya Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Ruvuma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, haya ni matokeo ya wilaya ya Songea mjini, mkoa wa Ruvuma. Idadi ya wajumbe wote waliotakiwa walikuwa 19. Idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 16. Idadi ya kura zilizopigwa ni 16. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura halali ni 16. Kwa hivyo wilaya ya Songea mjini tumepata 100% katika marekebisho ya mabadiliko ya katiba, na sisi tumeyapokea kwa 100% na tunayapongeza, na tunasema Songea mjini kwa Samia mitano tena. Songea mjini kwa Samia mitano tena.
CCM oye!
Oye!
Wilaya ya Arusha, kwa unyenyekevu mkubwa tunakupongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mahudhurio ni kama ifuatavyo: waliohudhuria ni wajumbe 9 na wote wamepiga kura za ndio, na kura zilizoharibika hakuna, na wote tunaunga mkono hoja tukisema Samia
Mitano tena.
Oktoba
Tunatiki.
Hongera sana mheshimiwa, wilaya ya Arusha tuko pamoja na wewe na tuko na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Naomba kuwasilisha.
CCM oye!
Oye!
Mkoa wa Singida wajumbe wote ni wajumbe 61. Wajumbe waliohudhuria katika mkutano huu na wilaya zingine pamoja na wajumbe kutoka mikoa mingine ni wajumbe 50. Kura zilizopigwa ni kura 50. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura zilizoharibika zilizo halali ni 50. Idadi ya kura za ndio ni 50. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mama Samia oye!
Singida.
CCM oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Mwanza waliopiga kura ni wajumbe 12. Idadi ya kura zilizopigwa ni 12. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura halali ni 12. Matokeo: idadi ya kura za ndio ni 12. Mkoa wa Mwanza tunakuunga mkono na tuko tayari kwa ajili ya mabadiliko ya katiba. Asante.
CCM oye!
Oktoba
Tunatiki!
Oktoba
Tunatiki!
Dr. Samia
Mitano tena!
Dr. Mwinyi
Mitano tena!
CCM oye! Mama Samia! Mama Samia!
Mitano tena!
Dr. Mwinyi!
Mitano tena!
Mkoa wa Tabora, idadi ya wajumbe wote waliotakiwa kushiriki kikao hiki walikuwa 65 na idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 58. Kura zilizopigwa za mkoa wa Tabora ni 58, lakini kura zilizoharibika ni 0 na kura halali ni 58 na kura za ndio ni 58. Na Tabora hatuna kura ya hapana, tumepata 100%. Kwa hiyo tunaunga mkono mabadiliko ya katiba hii, na Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuhakikishie Tabora itabaki kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi, na mwezi Oktoba wataisoma namba. Tabora oye! Tabora oye! Tunatiki, tunatiki. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mkoa wa Lindi, CCM oye! Mama Samia, Mwinyi! Mkoa wa Lindi, idadi ya wajumbe ni 58. Idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 58. Idadi ya kura zilizopigwa ni 58. Idadi ya kura zilizoharibika 0 na idadi ya kura halali ni 58. Idadi Matokeo, idadi ya kura za ndio ni 58. CCM oye!
CCM oye! Mkutano mkuu maalum safi! Viva Daktari Samia Suluhu Hassan, viva! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katika mkoa wetu wa Iringa ina jumla ya wilaya 4, wapiga kura jumla itakiwa kuwa 48, waliohudhuria mkutano mkuu maalum ni 42, kura zilizopigwa ni 42, kura halali ni 42 na kura za kishindo kukubali mapendekezo ya kifungu kidogo cha katiba ni 42. Sisi oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Mkutano maalum safi.
Safi sana.
Oktoba na.
Tunatiki.
CCM oye! CCM oye! Pwani oye! Idadi ya wajumbe wote ndani ya mkoa wa Pwani kwenye ofisi za CCM hapa mkoani ni 8. Idadi ya wajumbe waliohudhuria 8. Idadi ya kura zilizopigwa 8. Idadi ya kura zilizoharibika 0. Idadi ya kura halali 8. Matokeo: idadi ya kura za ndio 8, idadi ya kura za hapana 0. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wanapwani kwa heshima kubwa kabisa tunakupongeza wewe kwa kurudisha matumaini makubwa na kuimarisha demokrasia ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa heshima kubwa tunaunga mkono hoja kwa 100%. Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, nikiwa na wajumbe wenzangu, CCM oye! Yes, asante sana mama.
CCM oye! Rukwa oye! Rukwa, Rukwa, Mama Samia, Dr. Mwinyi, Dr. Nchimbi Nara. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mkoa wa Rukwa, wajumbe halali ni 44. Idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 32. Idadi ya kura zilizopigwa ni 32. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura halali ni 32. Idadi ya kura za ndio ni 32. Idadi ya kura za hapana ni 0. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Nchimbi oye! Wajumbe wa mkutano mkuu oye!
12,
Kwa heshima na taadhima, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waliopo mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa kutokea mkoa wa Kusini Unguja, lakini tumeungana na wajumbe wengine kutokea mikoa yote ya hapa Unguja.
12, 12,
Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa, tuna mambo makubwa mawili watu wa Zanzibar nataka tukuambie mama yetu kipenzi.
12,
Jambo la kwanza kabisa, wataalamu wanasema development is the coefficient from one stage to another. Maendeleo ni yale mabadiliko yanayokubalika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa kweli Dr.
12,
Samia ndani ya Chama cha Mapinduzi, statement hiyo tumeiona, umeleta mageuzi makubwa ya kidemokrasia ndani ya chama chetu.
Leo hii tumeona mageuzi makubwa ulioweza kuyafanya kwetu, na tunakuunga mkono rais wetu kipenzi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tunaunga mkono hoja kwa kishindo kwa asilimia zote 100. Na Mungu akupe afya njema kuendelea kutumikia taifa letu na chama chetu kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa kutekeleza ilani ya CCM kwa kishindo kwa maendeleo makubwa katika kila sekta. Wewe pamoja na Rais wa Zanzibar pamoja na timu yako yote, Mungu akupe afya njema kwa maendeleo mapana ya chama chetu na taifa letu kwa ujumla. Adui hana nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tutakuunga mkono na tutakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Oktoba tunatiki, sisi unatudai, wewe huna deni kwetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Oktoba tunatiki.
CCM oye!
CCM oye! CCM oye! Samia mama Samia oye! Simiyu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wetu na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya wana CCM wa mkoa wa Simiyu tunaunga mkono hoja mabadiliko madogo ya katiba yetu ambayo wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa tumeyafanya hivi leo, na kwa niaba ya wana CCM, kwa maana wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa taifa wa mkoa wa Simiyu, naomba nilete kwako matokeo ya kura ambazo wamepiga hivi leo. Idadi ya wajumbe wako 53, idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 50. Wajumbe watatu kwa maana mwenyekiti, katibu na mleki wako vikao vyetu vya kitaifa. Kura zilizopigwa ni 50, kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura halali ni 50, kura za ndio ni 50. CCM oye! Ndugu mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, naomba tukuthibitishie ya kwamba mkoa wa Simiyu tuko pamoja na wewe bega kwa bega. Yako maneno wanazungumza huko, yako maneno wanazungumza wachache wasiokitakia mema chama chetu, ya kwamba mwenyekiti wetu alihusishwa na taarifa ambayo haikuwa nzuri kwa chama chetu. Naomba kwa niaba ya wana CCM wa mkoa wote huu wa Simiyu, tuko na wewe bega kwa bega kuhakikisha unaenda kwenye CCM oye!
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe matokeo ya kura wilaya ya Kibondo. Naomba kwanza nishukuru kwamba niseme kwamba wilaya ya Kibondo tuko tayari, tumejiandaa katika uchaguzi ujao, na imani yangu kwamba kura zote ni za ndio, section zote za mapambano umbali wa kupatikana kwa ushindi wa Chama cha Mapinduzi mwezi wa 10, kura zote ni tiki. Matokeo kwanza, wajumbe, idadi ya wajumbe waliohudhuria kwa wilaya ya Kibondo, idadi ya wajumbe wote ni 8. Idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 8. Idadi ya kura zilizopigwa ni 8. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna. Idadi ya kura halali 8. Idadi ya kura za ndio ni 8.
Hakuna kura za hapana. Tunashukuru sana ndugu mwenyekiti, tukutakie kila la heri kwa uchaguzi. CCM oye!
Daktari Oye! Daktari Mwinyi oye! Oktoba.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, wilaya ya Kakonko ilikuwa na wajumbe 7. Idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 7. Idadi ya kura zilizopigwa ni 7. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura halali ni 7. Matokeo: idadi ya kura za ndio ziko 7, idadi ya kura za hapana ni 0. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kakonko kwa kukushukuru kwa kuleta mabadiliko makubwa ya katiba yetu, na sisi kama wilaya ya Kakonko tunakupongeza sana, na Oktoba wilaya ya Kakonko tunaenda. Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Songwe oye! Iringa vijijini kulikuwa na wajumbe 8, kura za ndio 8, kura za hapana 0. Hiyo mkono hoja. Samia oye! Samia oye! Samia! Nchimbi oye!
Tusubieni jamani. Imetoka hiyo, sisi bado kura zetu hazijaenda. Mtu
CCM oye! Songwe oye! Songwe oye! Samia! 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 Oktoba! Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, yafuatayo ni matokeo ya kura katika mkoa wa Songwe na kubwa na kiupekee. Mkoa wa Songwe, wajumbe wa mkutano mkuu wamekubali mabadiliko madogo ya katiba yaliyofanywa kwenye mkutano mkuu maalum wa leo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025. Wajumbe wa mkutano mkuu wako 46, lakini waliohudhuria mkutano wa leo wako 76. Wajumbe 10 wamehudhuria katika wilaya nyingine, na wilaya zilizopiga kura ni wilaya zote nne: wilaya ya Mbozi, wilaya ya Ileje, wilaya ya Momba na wilaya ya Songwe. Wajumbe wa mkutano mkuu ngazi ya mkoa walikuwa 7, wa wilaya ya Mbozi walikuwa 7, wilaya ya Songwe walikuwa 9, wilaya ya Momba walikuwa 7 na wilaya ya Ileje walikuwa 6. Kwa hiyo idadi ya wajumbe wote ni 36, idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 36, idadi ya kura zilizopigwa ni 36, idadi ya kura zilizoharibika hakuna, idadi ya kura halali ni 36. Matokeo ni kama ifuatavyo: idadi ya kura za ndio ni 36, idadi ya kura za hapana hakuna. CCM oye! Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Karibu Songwe, lango kuu. Imeisha hiyo.
Oye!
Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mama Samia oye! Samia mitano tena.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha matokeo ya wapiga kura kama ifuatavyo. Mkoa wa Mtwara kuna idadi ya wajumbe 60, waliopiga kura ni 50. Wajumbe 10 wamepiga kura maeneo tofauti nje ya mkoa. Matokeo ni kama ifuatavyo: idadi ya kura zilizopigwa ni 50, idadi ya kura zilizoharibika ni 0, idadi ya kura halali ni 50 na kura za ndio ni 50. CCM
Mama Samia!
mitano.
Mama Samia!
CCM oye! Kagera oye! Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Mkoa wa Kagera, idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 60, kura zilizopigwa ni 60, kura zilizoharibika ni 0. Waliounga mkono mabadiliko ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ni 60, na kwa Kagera wameunga hoja mkono kwa 100% na tunasema Oktoba tunatiki. CCM oye! Kagera oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti, na sisi watu wa Ruvuma tunaomba tuwasilishe matokeo yetu ya kura tulizopiga leo. Idadi ya wapiga kura kwenye mkutano mkuu kutoka Ruvuma ni 57 ambao wamehudhuria leo, na matokeo ni kama ifuatavyo: kura zilizoharibika ni 0, kura za hapana ni 0, na kura za ndio ni zote 57 zilizopigwa na wajumbe wa mkutano mkuu kutoka mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo sisi wana Ruvuma kwa umoja wetu tunaunga mkono haya mapendekezo yaliyoletwa kwetu ya kufanya mabadiliko madogo ya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, na hii yote ni kukuunga mkono mwenyekiti wetu kwa namna ambavyo unakiongoza vema chama chetu. Hizi ni dalili tu, mafuriko makubwa yanakuja hapo Oktoba. CCM oye! Ruvuma oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Jamani, nenda. CCM oye! Shinyanga oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mkoa wetu wa Shinyanga nao umeunga mkono mabadiliko ya madogo ya katiba kwa 100%.
Katika wajumbe wa mkoa wa Shinyanga ni wajumbe 46, lakini wajumbe waliohudhuria leo wajumbe 39. Wajumbe 7 wameshiriki kupiga kura katika maeneo mbalimbali ikiwepo Dodoma, Kinondoni na Arusha. Naomba nitangaze matokeo. Idadi ya wajumbe wote waliopiga ni 39. Idadi ya wajumbe waliohudhuria ni 39. Idadi ya kura zilizopigwa ni 39. Idadi ya kura zilizoharibika ni 0. Idadi ya kura halali ni kura 39. Matokeo: idadi ya kura ndio ni 39. Idadi ya kura za hapana ni 0. Kwa hiyo Shinyanga ni 100%. Tunasema hizi ni mvua za rasharasha. Mkoa wa Shinyanga unasubiri mwezi Oktoba, tunakwenda kutiki. Samia, Samia, ile ile.
CCM oye! Mama Samia, Mama Samia, Dr. Mwinyi. Mwenyekiti, wilaya ya Mpanda ina wajumbe wa mkutano mkuu, idadi yao ni 6.
CCM oye! Viva Mama Samia, viva! Viva Dr. Mwinyi, viva! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Kaskazini Pemba, idadi ya wajumbe wa mkutano mkuu 34 na idadi ya kura zote 34. Idadi ya kura zilizoharibika hakuna, na kura zote 34 zimesema ndio kuunga mkono hoja ya mapendekezo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-25. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na Oktoba Mama Samia mitano tena, mitano tena.
CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, timu yetu ambayo tumeikabidhi kazi ya kwenda kufanya majumuisho ya kura zote wamemaliza wakiongozwa na Mheshimiwa Spika wa Zanzibar. Sasa tuwape nafasi watusomee matokeo.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Makamu Mwenyekiti Bara, ndugu Katibu Mkuu, ndugu wajumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa Chama cha Mapinduzi, kazi ambayo mmetukabidhi, naomba sasa nisome ya matokeo ya kura ambazo zimepigwa nchi nzima, na matokeo yako kama hivi ifuatavyo. Idadi ya wajumbe, jumla ya wajumbe wote ambao wanatakiwa kupiga kura hii ni 1931 kama ambavyo mlitangaziwa pale awali, lakini wajumbe waliohudhuria ni 1915, wajumbe wasiohudhuria ni wajumbe 16, wajumbe waliopiga kura ni wajumbe 1912, waliopiga kura 1915, lakini kura za hapana ni 0, kura zilizoharibika 3, ndio ziko kura 3 zimeharibika, kura za ndio ni 1912. Hiyo ni sawa na asilimia 99.8. Idadi ya waliopiga kura, Mheshimiwa Mwenyekiti, imejumuisha wajumbe 191 waliopo ukumbini katika ukumbi huu wa NEC. Asante sana Mheshimiwa, naomba kurejesha ukumbi kwako.
Kweli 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 Samia, kweli kweli kweli, tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli kweli, tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli, o kweli. CCM oye! Wajumbe wa mkutano mkuu taifa oye! Wajumbe wa NEC oye! Wajumbe wa kamati kuu oye! Mwenyekiti wetu oye! Makamu wetu oye! Katibu mkuu oye! Wajumbe oye!
Asante mwenezi, na wewe oye.
Asante sana. Mwenezi oye!
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kazi iliyotuweka leo imemalizika. Na washukuru sana kwa kuridhia mabadiliko haya madogo ya katiba, na sasa mmetupa nguvu ya kuanza hii kazi ya kuchuja kesho. Kesho tutaanza rasmi, tutakaa kamati ya maadili kupitia majina yote, na tutajitahidi kuingiza vijana wengi inavyowezekana katika Tafuta nafasi za kuongoza nchi yetu katika ngazi za ubunge, lakini pia udiwani. Mimi nawashukuru sana wajumbe wote wa mkutano mkuu kwa kazi hii na kwa kuunga mkono kwa namna hii. Sasa baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, kazi iliyotuweka leo tumeimaliza. Asanteni sana na Mungu abariki chama chetu. CCM oye! Nakumbushwa, samahani, nakumbushwa jambo moja hapa muhimu sana. Marekebisho haya ya katiba yameingiza pia madiwani, lakini kwa sababu mchakato wa madiwani umeshaendelea, kwa hiyo hatutarudi nyuma. Kwa madiwani mchakato utakwenda kama ulivyo, lakini tutaanza hapa kwenye wabunge, ndio marekebisho haya yataanza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wajumbe kule mliko mawilayani, huu mchakato wa madiwani uendelee kama ulivyo. Asanteni sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Oye!
Asante sana, kikao kimefungwa.
Kidumu chama tawala!
CCM, CCM chama, mwenyekiti, mwenyekiti wetu CCM, CCM chama, mwenyekiti, mwenyekiti wetu CCM, CCM chama, na wajumbe, na wajumbe wetu CCM oye! Waheshimiwa wajumbe, tunataarifiwa kwamba chakula kiko tayari hapo chini. Karibuni.